Mratibu ameleta namna bora ya kuhakikisha mashamba yetu yanakuwa mali. Huko nyuma yalikuwa mashamba tu kwa sababu tunalima korosho, unalima choroko, unalima sijui mbaazi, lakini ukishavuna yale mashamba hayana thamani kama atakavyokuwa sasa, thamani kubwa. Kwa hiyo ni vema wako wakufunzi, wako hapo watu wamekuja kutoa elimu namna gani ya kutumia hizo hati za kimila, namna gani ya kurasimisha hayo mashamba na kwa nini wameyarasimisha. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba watu mliokuja leo na ambao wako nyumbani, hili jambo watakwenda kulifanyia kazi, na hata hao 250 au mashamba 250 huko mbele yataongezeka. Imani yangu iko hivyo, kwa sababu uelewa mtakaopata nyinyi na ndo ambacho mtakwenda kukifanya kwa wenzenu.
Tupo na zoezi la Mkurabita kwa ajili ya kupata hati miliki za kimila. Ni jambo adimu sana ukizingatia katika halmashauri ya wilaya Masasi ni kata pekee ya Lupaso na kijiji pekee cha Lupaso na Mpeta ndicho ambacho kimeingia kwenye mpango kwa awamu hii. Kwa ni jambo la kulishukuru na ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na kama ulivyoona wananchi wamelipokea kwa mikono miwili, wamefurahi sana, lakini pia viongozi wetu wamelitolea ufafanuzi, wametolea elimu kwa hali ya juu sana, lakini pia mabenki yetu nayo yamekuja yametoa elimu. Kwa nina imani kubwa sana wananchi wa kijiji cha Lupaso na kata kiujumla itaenda kwenye mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi katika upande wa sekta ya kilimo.
Kwanza naishukuru sana serikali kwa kuona na kutizama kwa mtazamo mkubwa kutupatia fursa hii ya kupima mashamba kwa njia hii ya Mkurabita.
Ndio.
Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutupigania na kuona anayo kila sababu na uongozi wa wilaya na wengine wote kutuletea mradi huu. Tumepata mafunzo mazuri na tumepata kuelewa, kujua maana ya Mkurabita. Tunaamini kwamba tutafanya vizuri, tutatoka kwenye hali ya umaskini na kuingia katika hali inayofaa.
Tutazama na kutufikiria hata kutuletea huu mpango wa urasimishaji wa ardhi. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale wajumbe 12 ambao tulikuwa tunatembea katika mashamba ya wananchi kuwapimia. Niliona kuna ugumu, lakini tulipambana na wenzangu hata tulifikia kufikisha hatima ya kumaliza zile siku ambazo tulipangiwa kuyapima hayo mashamba. Nashukuru Mheshimiwa Diwani pia wa kata yetu ya Lupaso vile ambavyo anatuletea, anajitahidi kupambana kwa halmashauri kwa ajili ya kutuletea mipango na maendeleo ya kijiji. Nashukuru hata rais ambaye ameenda kutuwezesha kuleta hata mradi huu kwa wilaya yetu hii. Tumeambiwa kuna vijiji viwili ikiwemo Lupaso. Kwa kweli tunashukuru kwa serikali ilivyotufikiria kutuletea mradi huu katika kijiji chetu hiki cha Lupaso.